Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Katiba yetu inaeleza wazi Baraza Kuu ndilo ambalo chombo cha mkutano mkuu na ni chombo cha juu na ndicho kinachoongoza utendaji wa kamati ya utendaji. Kwa hiyo ni kosa na ni kuivunja katiba kutotekeleza maamuzi ya Baraza Kuu. Na ni kweli kabisa kwamba swala hili ilikuwa katibu mkuu achukuliwe hatua za kinidhamu. Na alikuwa achukuliwa hatua za kinidhamu kama ingekuwa anakuja afisi kuu hapa na anashiriki katika shughuli zetu za chama. Sasa kwa kuwa hashiriki na kwa kuwa katiba inatuongoza kwamba katibu mkuu anapokuwa hayuko tayari kutenda wajibu wake, basi kaimu atakayemfuata, naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka anakuwa kaimu katibu mkuu. Lakini swala hili pia tayari limeshapelekwa kwenye kamati ya nidhamu. Kamati yetu ya nidhamu ya uadilifu na nidhamu inaitwa kamati ya uadilifu, kamati ya maadili na nidhamu imeishapokea swala hili, na kamati ya maadili na nidhamu inafanya utaratibu wa kuchukua hatua za kinidhamu katika mambo mengi ambayo ameyakosea chama. Na wakichukua hatua za nidhamu inabidi wapeleke Baraza Kuu, na Baraza Kuu ndilo ambalo litakalokuwa na maamuzi ya lipi la kufanya. Jambo hilo bado halijakamilika kwa sababu ya kuweza kutoa fursa ya mtu kuweza kujitetea katika kamati yetu ya nidhamu na maadili. Kwa hiyo hilo liko katika mchakato na Baraza Kuu ndio lenye maamuzi baada ya kupata mapendekezo ya kamati ya maadili na nidhamu.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.